Baada ya kuwa tumemaliza kukata pale mezani, tunakuja meza kugundishia. Kumbuka hizi canvas collar zina gundi, kwa hiyo utaziweka sehemu ambapo zina gundi, alafu tutazipanga namna hii. Kumbuka unakuwa double, umedouble yani. Yaani unakuwa umedouble kitambaa chako. Kwa hiyo tunakuja tunanyosha kwa juu hapa. Tukishanyosha, tuja kukata, tunakata vitambaa viwili na vya kugeuzia. Kwa hiyo tunagundisha namna hii. Kwa hiyo ukimaliza unakata, usikate kulinganisha humu. Acha sehemu ya kushonea. Unaacha kiroborobo kwa ajili ya kushonea. Usije ukamaliza sehemu zote. Kwa huku chini unaacha sehemu kubwa, lakini pia hapa unakata, unaacha sehemu za kushonea. Kwa hiyo hakikisha canvas yako imeshika vizuri. Kisha shika hii moja hii, angalia ambacho unafanya. Nakata hivi ili ninapoikunja hapa ikunjike kirahisi. Kwa hiyo unaikunja hivi. Kwa hiyo hii unakuwa umenyosha namna hii. Kwa twende tukashone kola yetu sasa, uone namna ambavyo tunaitengeneza, hapo tutaipachika kwenye nguo zetu kwenye cherehani. Sasa ukitoka mezani kugundisha, unachotakiwa kufanya unakata facing ya kugeuzia kama hii. Kola yetu halisi ni hii hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tunashona, tuna sehemu ambapo imeishia canvas collar ndio inatakiwa na uzi wetu uishie hapo. Hebu twende sasa tukageuzie hapa kama ifuatavyo. Tutashona hapo. Tukishashona hapo, Tutakuja hapo tutageuza namna hiyo. Umeona hivi? Unakata, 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 alafu nageuza hapo, na huku the same unageuza, natumbua vizuri kabisa. Hakikisha unapokutoa unatumbua engo zipatikane, lakini pia usichane. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, kumbuka interval ya uzi ambao tulikuwa tunapiga shati zima ndio unatakiwa na kwenye kola upige hivyo. Twende pamoja. Interval ya uzi ambao umepiga shati zima na kwenye kola lazima upige hivyo hivyo. Kwa hiyo hata hapa tutapiga interval ile ile. Hii ni kutengeneza finishing nzuri ambayo mtu akitazama shati yako itamvutia. Kwa hiyo tutapiga interval sawa kabisa. Twende pamoja. Umeona kola yetu tukishageuzia namna hiyo, unaipunguzia, unabakiza robo tu kwa ajili ya kushonea. Katikati lazima upazingatie kabisa, upawekee alama. Alafu unakuja unapiga uzi hapa kwenye ile kola ya chini, interval ile ile ambayo unapiga kwenye kola ya juu, na hapa unaenda nayo hivyo hivyo. Sasa ukishamaliza katikati, kama kawaida tunapajua ni hapa, tunaweka alama, tunachukua na hii facing ya kugeuzia kola ya chini tunawekea alama. Baada ya hapo facing inakaa kwa chini, alafu kola inakuja kwa juu, alafu ile ya kugeuzia kola yetu inakaa kwa juu pia. Umeona ninapoweka? Ngoja nianze mwanzo. Umeona hii facing inakaa kwa chini, alafu kola yetu halisi inakaa kwa juu hapa kwa katikati hapo, halafu ile kola yetu ya kugeuzia inakuja hapa. Hapa tunageuzia kola yetu. Kwa hiyo unashona tap na huku unakuja unashona mpaka huku. Hebu twende sasa tushone namna hiyo. Kwa hiyo hapo Kola yetu inakuwa namna hii. Umeona kola yetu hii tumeshaigeuzia namna hiyo. Unaangalia hapo, lazima ilingane hapo. Umeona imelingana hapo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuiweka kwenye nguo sasa. Sasa baada ya kuwa tumetengeneza kola yetu kama hii, tutakuja kuipachika kwenye nguo yetu. Na nguo yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa patashika hapa kama hivi, hapo na huku hivyo. Kwa hiyo twende pamoja uone namna gani tunaipachika. Tuko pamoja ndugu zangu wa Suitland Channel. Tunapenda ufundi. Unajua kitu kwanza lazima ukipende. Ukikipenda utakifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo natumaini wote mnaoangalia hii kitu mnapenda ufundi. Ndio maana najitolea sana. Kwa hiyo usiache. Kwa hiyo hapo hakikisha pamelingana kabisa hapo mwanzoni. Pakishalingana namna hiyo, unapaacha hapo. Zeni unakuja unashona huku. Kama ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye cuff. Nafikiri kama mmenifuatilia tulikuwa tunashona kwenye cuff, mtakuwa mmeona ambapo tulikuwa tunashona. Tumeshona mwanzo, hapo tukashona mwisho, hapo baadaye tukaja tukamalizia katikati. Ndivyo hivyo hivyo tunapofanya kwenye kola. Kishamaliza sasa unamalizia tu katikati hapa. Kwa hiyo inatakiwa unashona namna hiyo, unaona kabisa cha juu na cha chini vinaenda sawa. Umeelewa? Hapa ndipo shati lilipo ndugu zangu wa Suitland. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia haya mambo ili na wewe unakuwa mbabe wa mashati. Ukishamaliza hapo sasa, kinachofuata ni kufunga kola yetu. Uzi wa kola huwa ukatwi by the way. Kwa hiyo ukishaushona unashona moja kwa moja, moja kwa moja kabisa. Kwa hiyo hebu twende tukaugonge uzi wetu ambao unatukamilishia kola. Kwa hiyo unauanzia hapa, tunaunda nao mpaka tutakuja kuishia hapa hapa. Yaani kola lazima iwe na finishing nzuri yani, ili mteja wako anapoiona tu asiamini kama umeshona. Kwa sababu mafundi wengi mashati huwa wanazingua.
Namna hiyo. Kwa kola yetu inakuwa namna hiyo. Iko tumeimaliza kabisa. Na finishing yake unaiona kabisa nzuri. Uzi umenyooka. Kwa hapa tunakuwa tumekamilisha shati letu. Kilichobaki ni kunyosha. Kilichobaki ni kunyosha na kuweka button holes na kuweka buttons. Alafu shati yetu inakuwa imekamilika namna hiyo. Kwa hiyo sasa, kama hujaelewa, kwa sababu ya kitambaa kinakuwa kinaonyesha blur nyingi, tutashona shati nyingine ambayo itakuwa na kitambaa ambacho kinaonyesha uzi, kinaonyesha vitu vyote ambavyo tumefanya. Lakini kwa leo ndo tumeishia hapa, na hii ilikuwa ni shati yetu na tumemaliza kola yetu safi kabisa kama unavyoiona. Na hapa ni Suitland Channel, na mwalimu wako alikuwa ni Imani Amosi ambaye ni CEO wa Imani Casual. Mpaka kipindi kijacho, kwa heri.